Ni siku ingine ambayo ni ya huzuni sana. Kuamkia leo, mimi nilikuwa kwa nyumba yangu na watoto wangu kama wanawatch TV. Ilikuwa around ya mwendo ya saa 5:30 na tukasikia nduru. Na watoto vile hao ni wepesi wakaruka na wakakuja pande hizi. Huyu ni jirani wa karibu sana. Wakakuja kwa maana tulikuwa tunasikia shosho akipiga nduru. Na mimi singeweza kukimbia. Hawa walikimbia kwa haraka na vile walikuja wakapata huyo kijana Sila anarusha mawe, anarusha mawe, anachapa mabati na mshosho naye anapiga nduru. Sasa wakamuuliza ikoje, si uwache mshosho alale, haya mambo yako hayataisha. Sasa vile alileta furugu, hao watoto wakamshika na akawamfungia ndani ya nyumba, nyumba ambayo iko upande huu hiyo, mkono wangu wa kulia. Walimfungia hapo, na baada ya kumfungia hapo hao wakarudi, kwa maana ilikuwa around saa 5:30, walikuwa wamekaa sana kwa TV. Na kila mtu hao wakaenda kwa nyumba zao wakalala, na mimi kwangu nikabaki na nikalala na watoto wenye niko nao. Sasa mimi nikalala na ikanichukua kabisa. Huwa kawaida naamuka saa 11 ama saa 11:30 kwa ajili ya kuandaa watoto. Lakini leo nimelala mpaka saa 1:30. Sasa mtoto Edson alikuja akaniambia, "Mam, unajua Sila amechoma nyanya yake." Nikamwambia, "Si mliniambia mmefungia Sila kwa nyumba?" He, alibomoa ile nyumba, akaenda akabomoa nyumba ya nyanya yake na akamtoa kwa bedroom, akamweka kwa kiti na akamwekelea cushion za viti, akamwekelea viti na akamwekelea kila kitu na akawasha moto. Nyumba ndio inaanguka na Flois amechomeka kiasi kwamba amebaki nusu, kichwa ndio inaonekana peke yake. Hakika nilirush nikaona watu wamejaa hapa. Mimi sikuingia ndani kwa sababu huwa naogopa kidogo. Sikuingia ndani. Na lakini ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu huyo kijana alianza kugonjeka kitambo. Mara ya kwanza mimi ndio nilipeleka yeye kwa hospitali Mbale, ndugu yangu ako huko, nikasema huyu ni mgonjwa wa kichwa. Wakaenda wakamtibu, wakampatia madawa. Hayo madawa mimi ndio nilikuwa nikimpatia, na chakula mimi nilikuwa nikimpatia. Kutokea hiyo madawa yaishe, hawakufanya follow up. Kuna mzee mwingine alikuwa anaitwa John Mbuto, ndiye alikuwa anafuatilia kidogo. Siku moja wakamrudisha, vile alikuwa ameanza, wakamrudisha huko, akadungwa shindano akarudi. Sasa aliyofuata huwa anasumbukana tu, anasumbukana tu. Kuna wakati hiyo uendazimu huwa inakuja, wakati mwingine anakuwa sawa, lakini kama saa hii ulikuwa umekuja sana sana, alikuwa ameharibika sana. Kila siku alikuwa anapita hapo kwangu na kuni amebeba anaenda kuuza. Kila siku amekata miti, amefanya nini, kila kitu alikuwa ameharibu kila kitu. Na hiyo ugonjwa ilikuwa waende wampeleke kwa hospitali, aende either azuliwe huko ama atibiwe na arudi. Kwa majina mimi wananiita Matilda Musita. Kwangu ni hapa, mimi ni immediate jirani. Edson na Desmond walimfungia kwa nyumba kwa sababu asisumbue nyanya yake. Huyo mkijana mwenye amemuua huyo.
Na wanakaa.
Si alikuwa anapiga nyumba, anataka kubomoa nyumba, alikuwa sijui anataka amtoe nje, hatukujua lengo la usiku sana. Lakini huyo ndiye alikuwa anamsumbua. Unajua watu wakishafika mahali wanaongea chochote, lakini hawakukuwa hapa. Huo usiku hawakukuwa hapa. Hawa watoto wangu ndio walikuwa hapa. Hao watu wa majirani ama watu wa ukoo ndio hawa walikuja hapa kama ni asubuhi, kama mshosho ameshachomeka kiasi cha kubaki nusu ama kwota.
Hiyo.
Hatuwezi jua kwa sababu hawa waliamka it was around hata around 5 ndio wakapata kumbe amechomeka.
Okay.
Musita. Mimi ni jirani hapa, na yule ambaye amepoteza maisha huwa tunamuita shosho, ni kama ni shosho wetu. Sasa it was yesterday at around it was late in the evening, kama saa 5, saa 6 kasorobo za usiku, kulikuwa na commotion, na kutoka kwa nyumba yangu mpaka hapa si mbali, huwa ni distance in case of anything because we are brothers and neighbors keepers. Naweza kuruka fence nikuje nione nini kinaendelea. Kulikuwa na commotion, so I had to call my brother from the next door, tukakuja na yeye huku, tukapata kweli shosh alikuwa anapiga kelele kwa nyumba yake and she was like she was not in at peace, so ikabidi tukazunguka na ndugu yangu tukaingia mpaka hapa kukuja tukapata huyo kijana mwenye kumfanya hayo maneno ni Anaitwa Sila. Anaitwa Silas. Ni Silas Disero.
Silas nani?
Ni mjukuu huyo shosh.
Ana miaka mingapi hivi?
Around 40.
Yuko around 40. He's my age. Tukapata amefunga, anajaribu kubomoa mlango wa nyanya aingie ndani, but ni kama alikuwa ameshindwa cause mlango ulikuwa umefungwa na ndani. So alipotuona tukiingia na matochi, ali retreat akaingia pale. Na what we decided to do na brother yangu, tukamfungia kwa nyumba. Na tukamwambia Silas, tusisikie unamsumbua shosho, acha alale na usifanye turudi hapa mara ya pili. Tukafikiria ametusikia. From there sisi tukaenda kwa nyumba, kama kelele ishaisha tukafanya kulala. So kushtukia asubuhi kuamka at around it was around quarter to six, six.
Angalia huko.
Nikaona moshi. I felt something like smoky smoky nje. Kajaribu kuangalia kwa mama huku, nikashuku pengine inaweza kuwa ni stima imewasha vitu ama nini. I decided to go back to my house. Kidogo my niece, my nephew alikuja kuniamsha, "Uncle, unajua Sila amechomea shosho yake kwa nyumba, kwa nyumba amekufa." That's all I can say.
Ule mwenye amekaa chini pale.
Huyu shosho anaitwa nani?
Huyo shosho anaitwa Flois Sero.
Miaka ngapi?
She's aged, tumemjua tangu sisi tukija hapa.
No, vile nilikuwa naandikisha mimi ni CHV, vile nilikuwa napeana dawa ya minyoo the other round, aliniambia ni 88 years. Sasa ni 89, yeah?
Ilikuwa lini? Last year ma?
Last year it was alikuwa 88, by now ni 89.
So ni mshosho ambaye yuko age. That's all I can say.
Okay, jirani mmoja. Uko sawa?
Sawa.
Anza jina.
Kwa majina ni Amos Lichunya. Mimi naishi hapa chini. Mimi nisikia nduru ikipiga huku, kaona ya kwamba sijui nini inafanyika huku, nikakuja hivi kaona moto inawaka. Kukuja hivyo kuona hapa imekuwa ni shida sana, watu wamekuja wanaangalia hiyo moto. Nikaamua niende mpaka kwa polisi niwaambie ya kwamba kuna mambo ambayo imetokea huku chini, nyumba inaungua. Kwa hivyo na huyo kijana alitoka asubuhi kwangu, alikuja kama saa 12. Sikujua ya kwamba amefanya mambo huku, na wakati nilimuuliza unafanya nini, alikuja tu na kuenda kuchota maji kwa birika hivi. Sasa kuenda kumuuliza nini unafanya, akatoka mbio, alikuwa na rungu ingine hivi, akaenda huko chini. Sasa mimi kuja huku nikapata moto inawaka na huyo mama ako ndani. Sasa nikapita kwenda kuona polisi wakuje washughulike, tuone iko namna gani.
Hiyo kijana.
Hiyo tabia yake hapa awali imekuwa kichwa yake ikiruka, anaanza vituko zake, nakata vitu, miti anakata, mandizi anakata. Kwa hivyo anakuwa tuna shughuli ya kusumbua sumbua hivyo, hana familia, ni yeye tu hivyo.
Punguza maafa kama hii.
Sasa hiyo kusaidia ni mpaka kuenda tu kwa hospitali adungwe sindano ndio arudi chini. Yeah.
Kwa majina naitwa Mero Kisogara. Mimi ni msichana huyu amewaga ni mama yangu, lakini hiyo kisanga ingetokea. Nilifika hapa mwendo wa saa 2 ya asubuhi, nikakutana na mwenye kungoja anaitwa namna mlango Muliguru, nikakuta Liguru hapa. Kwanza nilikutana na ndugu yangu mkubwa, ako ndugu yangu mkubwa amepotelea kwa kichaka. Akasema tulikuwa tunakutafuta, na nikasema mlikuwa mnanitafutia nini? Tulikuwa tunakutafuta uende uletee mama pesa, uende uletee mama pesa, na sijui tutafanya namna gani. Pati mzuri umeshakuja.
Angalia juu huku mama.
Nikasema nimeshakuja.
Hapa.
Sasa semeni ni nini inamsumbua? Wakasema ile kitu inakusumbua, tunataka vile mama yake atapata pesa. Mi najua ile kitu imefanya mama amechomwa kwa nyumba ni mambo ya pesa ya uzee, sababu walikuwa wanasema fanya haraka. Uliguru alikuja hapa wa kwanza, ye alifika hapa saa 12 mwenyewe alikuwa anasumbuka anasumbuka hapa, akasema mimi nimekuja hapa saa 12 nijue, nilikuwa nataka kipande ya mama Anamuita nyanya. Nataka uende umchukulie pesa. Sasa mimi nikasema tangu mama aende kwa hiyo nini? Aende kwa hiyo mambo yao ya pesa, mimi sishughulikiange na yeye, sijui vile nitaanza. Kana ananieleza uende hivi na hivi. Kamwambia kipande yake na hiyo kati yake niliweka mbali. Sasa wacha niende nitafute, nikipata nitaenda kesho. Mi tafuta. Sasa mimi wakaniweka tu hapa na hapa. Mimi nikasema a wacha niliweka kipande mbali. Hiyo vitu yote niliweka mbali. Lazima niende nitafute. Fanya haraka uende utafute hiyo kitu ulete, uende ulete pesa. Nasema ai, mama pia wamemweka hapa, amelala hapa. Sema vizuri, sema mama anasema ah, huyu msichana yangu ndiye anajua pale nimeweka pesa. Nimeweka hiyo vitu, kitambulisho. Kasema nilichukua niliweka. Sasa mama unatakaje? Ati wewe ndio utaenda kuniletea pesa. Pesa ya usa. Nikasema mama, wacha basi. Si wameanza leo ni Jumatatu, nitaenda kesho asubuhi. Sasa nikamuosha, nikamzungumzia kila kitu. Nikamwambia mama, wacha niende. Akakuja akaniuliza, mtoto yangu ulitembeaje? Nikamwambia sikuenda, nitaenda kesho. Akaniambia basi kama ni kesho, nilikuwako na pesa ingine shilingi 100 hapa. Kama ni transport imekushinda, chukua uende ufanye nini? Uende nayo. Nikasema hapana. Pesa hiyo na umejua pale umeweka? Akasema hapana, mimi anatafuta tu kwa kitanda haoni. Alafu hiyo pesa bila nilikuwa nafagia, nilikuwa nimepata hiyo pesa ni 100, bado niko nayo hapa kwa mkono, kwa hiyo bagi yangu. Akaniambia hiyo pesa kesho ndio utapanda nayo mtoka uende Luanda uniletee hiyo pesa. Sasa hao wakiniona anasema umeshaenda, umesharudi? Nasema sijaenda. Mambo ya pesa ya uzee ndio inafanya mama yangu ameenda mbinguni.
Sasa hebu nikuulize, mama alikuwa anadai hiyo pesa ya mama.
Wananiambia tu twende twende, nikawa
Nakuuliza
Na mwingine
Ikuru ndiye alikuwa na hiyo kazi kabisa.
Si huyu mwenye ame
Anaitwa nani?
Alangua una.
Alibonengira ni liti
Joseph Ariaka.
Joseph Njeka.
Joseph Ariaka ndio.
Joseph Ariaka Njaka ndio liguru hapa.
Eh.
Ana uhusiano gani na mama ambaye amefariki?
Ni watu tu wa ukoo, sijui anamuita aje.
Kuhu kuhu.
Uho.
So yeye alikuwa amesema anataka hizo pesa ama yeye alikuwa anataka?
Yeye alikuwa hata anasema niende nichukue hiyo pesa itapotea namna hiyo.
Uende uchukue.
Au uletee mama.
Oh.
Niletee mama. Akasema sababu ukipatia mwingine hata uchukue hiyo pesa utatumia.
Wewe ndio umekuwa ukimchukulia. Na sasa ilikuwa imebaki miezi mingapi zenye alikuwa anataka kuchukua hizo pesa? Ni miezi mingapi hazijakuja?
Tanga achukue pesa ndio siku ile walikuwa wanataka tena waende kuchukua.
Hapana, walitangaza juzi.
Wameanza kupokea jana.
In fact hiyo mambo ya pesa mimi
Ni nne wamekuwa wanapata 8 kuanzia jana.
Miezi 4? Okay.
Ulikuja hapa ambiwa kwenda kuchukua pesa
Asubuhi saa 2 nilikuta hapa. Na yeye
leo ama jana?
Jana.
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 Okay.
Na ulikuwa unatoka wapi?
Mimi natoka gemu.
Ndio mnaoleka huko.
Game.
kwake.
Kwangu.
Okay.
So ulikuja na ukarudi huko.
Saa ile sababu mimi bwananga alikufa, mimi niko tu peke yako. Nilizaa wasichana, wasichana wameenda kwao. Sasa
Jana asubuhi ulivyokuja ulienda wapi?
nilirudi kwangu.
Okay. So leo ndio umekuja tena.
Tena hiyo ni ile kitu nilifanya ni sababu alisema nimletee pesa. Ile pesa mimi nilikuwa tena akaniambia chukua hii transport uende uniletee pesa ya nini Luanda. Nikasema sasa vile nilifanya hivyo nilikuwa tu nakuja sababu lazima utii mzazi. Nikakimbia nakimbia nakimbia kufika tu Yala simu inalia. Nikasutuka nikasema na simu inalia ni nini mbaya?
Uko na miaka ngapi?
Mimi nilizaliwa 53 lakini kipande iliandika 58.
Alafu wewe ni mtoto wa ngapi?
Zaliwa mwaka gani?
Kipande iko hapa nimeonyesha.
Nasema 8 haiko na 8 years.